And girls, I don't know if you are ready. Bwana mwamba fulani ambaye anapiga naye story right now ni msanii fulani ambaye namkubali sana katika uandishi wake. Ni mtu fulani ambaye tumejuana bwana kwa muda fulani akiwa anafanya mambo yake, miaka kama 3 imepita, na kuna hatua kubwa sana of course ambazo anazipiga, na kama vijana pia, kipindi ambacho tunaona vijana wanajituma, wanapambana na kuwapoa sana. Hamisi Beganja Said, maarufu kama Fazzy Hisia.
Yeah.
Huyu bwana ni baadhi ya waandishi bora sana ambao mimi nawakubali sana.
Yeah.
So kama upo tayari sana mtu wangu, nataka ukae pale mtu wangu kitako fresh, mkao wa kula pale tuweze kupiga naye story Fazzy Hisia, maana story za kwangu ninazo, story za Fazzy anazo, ndio maana namtafuta aje hapa tupige naye story. Inakuwaje Fazzy Hisia?
Nishakubali mara nyingi na madhaifu yangu, na mimi ni mwanadamu, mapenzi hayana ushindi, nisishindane sana, ipo siku ntamwaga damu.
Come on.
Wenzako naoga maji marefu, wengine wanaroga mapenzi, mie muuza karanga kwa kupanga, ntayaweza wapi mama, nataka doti ya kanga, oyacha ushamba, silale usingizio. Aye.
Yaani mwanangu, wewe ni baadhi ya wasanii fulani ambao mimi nawakubali sana.
Asante sana brother.
Na yani sio unafiki tu, manake naamini kwamba hata kwa watazamaji wanaweza kudhibitisha hilo.
Ndio.
Kwa wasikilizaji pia wanaweza kudhibitisha hilo kwamba yani uko juu sana katika uandishi, katika kuimba.
Nashukuru.
Yani ni talents ambazo mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu anafaa kuprotect sana for even future generations.
Yeah.
Yani hiki kizazi tusienjoy good things peke yetu bwana. Umekuwaje Fazzy Hisia?
Mimi nimekuwa poa.
Ndio.
Mwaka huu ndo kama kwangu umeanza.
Kweli.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia juu na chini, changamoto lakini bado tupo.
Kweli.
Ndio kakangu.
Bana, changamoto ni kama kawaida.
Ndio.
Na muda fulani ambao tulikuwa kwa pamoja pia, the last time ulikuwa ni changamoto sana za management na timu yako.
Ndio.
Na ulikuwa inakutatiza sana kwa nafasi moja au nyingine, ushasuluhisha so far. Mwaka umeanzaje kwako? Maana umesema kwamba ndo kwako ni kama ndo mwaka unaanza. Mwaka ndo umeanza kinamna gani bro?
Mwaka ndo umeanza kwangu sababu ya I think mwaka jana time unaisha.
Yes.
Ndio baadhi ya tulikuwa kidogo tuseme kuna migogoro chini ambayo ilikuwa ni ya wasimamizi, baadhi ya wasimamizi kwenye management ambayo ilikuwa tupo sawa kidogo, kuna sintofahamu ambazo hazieleweki.
Ndio. Yeah. Sure. Yeah.
So I think bosi tukasort, tukaclear saa hiyo mpaka kuja tena unajua mi mwaka jana ilikuwa ndio tuseme ingekuwa kama mkubwa asingekuwa na moyo, bosi ambaye anapenda mziki wangu na anisupport, angekuwa ameterminate mkataba.
Mm. Yeah. Yeah. Kweli.
Lakini sababu ya akaja akajua kwamba okay, chini kumbe kuna watu ambao wanasababisha huyu kijana asisonge, wanamvuta nyuma, so siwezi kumhukumu.
Mm. Mm.
Ndo akaamua na okay, acha tupambane tuanze tena tujue tunafanyaje. So namshukuru sana kwa hiyo nafasi nyingine, kwanza bosi popote alipo. Pia vile vile ikabidi nikapata manager mpya ambaye anaweza kusimamia kazi zangu, anaitwa Sally, manager Sally.
Yeah. Sure. Mm.
Ni mwanadada ambaye anajituma sana.
Anapambana, anaona kazi yako pia.
Yeah, ndio.
Sasa ukisema kwamba kuna baadhi ya watu fulani ambao meneja bosi akaja kujua kwamba kumbe bwana tatizo sio kijana. Yani kuna watu ambao walikuwa wanakuchonganisha sana na dosi pale juu, mwamba afanyi kitu fulani, ama kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo havikuwa vinakufikia ambavyo vinastahili vikufikie, na kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo vilikuwa vifikie bosi ambavyo havikuwa vinamfikia. Kipi ambacho kilikuwa hapa katikati?
Yaani kitu ambacho ilikuwa kipo ni sijui ninaweza nikatumia jina gani, lakini naweza sema mimi ni msanii. Pia kuna malengo, kuna uelezaji ambao mimi naweza nikaelezea nataka hichi na hichi, unaona?
Sure.
Kwa watu ambao wapo chini ndio bosi afikishiwe hizo habari, unaona?
Yeah.
Lakini issue ambayo ilikuwa inatokea pale ni kwamba kukitoka hela za kwamba afanyiwe Fazzy project zake, zile hela haziendi kwenye project, zinaenda kwenye matumbo ya watu, umeelewa?
Ndio. Mm. Sure. Mm.
So hiyo imenikata sana cause ni kama miaka 2 ambapo
Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anakula jasho lako zaidi ya wewe unavyokula jasho lako.
yeah.
Yeah.
Heri basi ingekuwa kidogo, lakini hela yote ambayo inafaa msanii asimamiwe inaenda, na bado still nikiwa niko mtaani, baadhi ya vitu bosi mwenyewe anajua hivi itakuwa amefanyiwa wakiongea, wakati huku ni tofauti, mimi napitia changamoto sana mtaani, unaona?
Da. Ndio. Mm. Yeah. Mm.
So ilikuwa ni tofauti, afu isitoshe kuelezea bosi ilikuwa ni ngumu sababu yeye huyo mtu ilikuwa yuko karibu na bosi, sababu ilikuwa ni kama vile kazini yake. So huwezi kufuata tu haraka haraka, but yeye mwenyewe alikuja tu mwenyewe akaja akaona, akagundua, yeah.
Yeah. Kuna process ambayo akaona, akaelewa.
Then after hapo ndo akadecide, okay, kumbe huku ndo kuna shida hapa chini, akaniita tuongee, yeah.
Lakini mkataba nao ulikuwa unasemaje kwamba mimi nitakula nini, management itakula nini, na yani katika pale unajua pia mwisho wa siku ni kwamba kuna changu, kuna chako na kuna cha kila mtu. The cake is too big. The share ya keki yako ilikuwa inasemaje katika mkataba wako? Keki yako ilikuwa inasemaje?
Okay, in detail sana sitaingia, lakini mkataba uko kwenye kama kwenye percentage uko 40 to 60, iko sawa. Unaona, bosi sio mtu wa, ni mtu ambaye anataka kuona kijana amepata naye, unaona. Pia baadhi ya vitu, yeah.
Sasa ile 40 yako haikuwa ina kabisa, haikuwa inapatikana
Kitu yani ambacho namaanisha ni hichi. Unajua mkubwa akiamua kwamba ana invest kwenye kitu, si ndio?
kweli.
Alafu ile pesa iwe ambayo anawekeza haifiki kule kwenye kile kitu, kuona result inakuwa ni ngumu, so inabidi anauliza kwa sababu gani mbona
Kweli. Nimewekeza mbona nisipate?
kuna mbona wewe upate wewe msanii na mimi sipati?
Sure. Nakuelewa bro.
Yeah, so
Lakini yote tisa kumi ni kwamba kama msanii inaku positively, negatively, imeweka impact gani kwako kimziki, pande zote mbili ukiweka kwenye mizani hivi, yani pande zote mbili zinakaje?
ndio. Kwenye upande wa management na
Ano kivyako kama msanii impact yake imekuwaje? Issue ambayo umekuwa nayo so far. Umesema kwamba mwaka ndio umeanza.
yeah.
Sasa baada ya ile story kutokea ndio mwaka umeanza, impact yake imetokeaje? Umepata management mpya, nini kipi ambacho kimetokea na umejifunza nini, to expect nini?
Okay, kwangu mimi kwa asilimia kubwa, kwa msanii yote tu, si kwangu mimi tu, inabidi upambane mwenyewe kwanza.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Kwanza hata kama kuna mtu anakuwekezea, lakini make sure kila yani hata kama ni one bob ama hata kama ni step gani artist, inabidi ukue macho yako yakuwe pale.
Napambana. Yeah. Kweli.
Mtu asikwambie kwamba eti nao we kazi yako ni kuimba. No bro, cause hii ndo kazi yangu. So inamaanisha nataka nijue kila kitu, board nzima iko vipi.
Yeah.
So experience yangu ambayo nimesoma ni ile kwamba msanii inabidi work mwenyewe, uwe uko peke yako ama na management, lakini inabidi ukuwe macho na ujue kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kila kitu.
Sure. Amazing.
Yeah.
Na unajua mimi kama kawaida pia kuna vitu ambavyo vitokea, lakini mwisho wa siku ni kwamba vinatokea, vinatufundisha vitu vingi na vinatupa mwelekeo, na nasemaga kwamba kila mmoja na nafasi yake kwenye maisha.
Ndio. Ndio.
Yani wapo watu wanakuja kukufunza na kukuelekeza kwamba bwana, kumbe so hivyo ulivyokuwa nadhani, na kumbe ni hivi ndivyo mwisho wa siku ilikuwa ikue.
Ndio.
But mimi nakwenda direct kwenye comment section pia kuna baadhi ya watu fulani ambao wanakukubali, na kuna mmoja hapa alikuwa amesema kwamba these are the songs that we need getting, these are the songs that we need getting back in Kenyan music on track.
Asante sana. Okay.
Ana maana gani mtu kama huyu kwa maisha yako kimziki?
Ana maana kwamba mimi kwangu mimi ninavyoiona kimziki ama kigame, kimziki wangu hiyo inakuja kigame sana sana.
Yeah. Yeah. Sure.
Cause mi naona hii miziki ambayo tunafanya, mfano kama mimi mziki ninaofanya kwa jinsi alivyoongea kwenye comment yake na mimi ninavyoona, unaona ni mziki mzuri, ana feel ni mziki unahitaji nafasi kubwa, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah.
Na ni mziki ambao unaweza kucompete. So for now hata ukiangalia hatuna competition sababu wasanii wa Kenya ni tupo, tuko na wasanii wakubwa, lakini hatupo kwenye competition ile ya country, nchi.
Yeah. Sure that.
Ukiangalia Tanzania wana compete sana na mbele wanaenda.
Safi.
So ni sababu I think pia hizi content, hizi project kama hizi saizi zimelack, watu hawaendi sana.
Amazing.
Ndio.
Siku kama ya wiki moja baada ya tufike pale mwaka ambao tunazungumzia, kuna comment ambayo pia nimeshtuka kwamba mwenyewe pia nilikuwa niliacha pale mwenyewe katika kazi zangu zako.
Ndio.
One year down the line umesema kwamba ndio tumeanza mwaka.
Ndio. Ndio, asante.
Nikawa nimesema kwamba kila siku bwana wimbo na upiga nikiurudia sana ise, jamani huyu ni star.
Ndio. Yeah.
Lakini mwisho pale kuna mambo pia akaja akasema hujawahi tuangusha. Napenda sana efforts ambazo unaziweka na nitazidi kukupa support sana ambayo unahitajika kadri ya uwezo wangu.
Asante sana. Asante. Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie. Watu kama wana nafasi gani kwenye maisha yako kimziki?
Asante sana. Watu kama hao mi naweza nikasema kitu cha kwanza ni watu ambao jicho langu kila siku naangalia.
Yes.
Sababu ni mtu ambaye anajua, unajua kuna mtu anaweza akakuangalia akakumaliza kwenye sura, lakini kuna mtu akaenda deeply sana. Unajua watu wana spirit ndani zao, ili kwamba mimi naona hichi kitu au huyu mtu ana kitu na akipewa nafasi ataenda hapa na hapa na hapa, unaona.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna but last time nimekuwa kwenye interview ya radio fulani na presenter mkubwa pia, Alisema unafanya mziki ambao already watu wanafanya, mastaa wakubwa, unaona.
Sure. Ah. Akakwambia hivyo?
Anaambia tu mi sioni different ya wewe na Diamond mkitoa, ukiamua ufanye mziki tofauti ya wewe na Pozze, you're the same, unaona.
Ah. Aha. Yeah.
So ni opportunity I think, na baadhi ya vitu kuvi settle down, tujue kwamba unaenda vipi. So nilishtuka na nikashukuru, aliniongezea kitu kikubwa. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu fulani, yani mwanzoni wakati ulikuwa unapiga story kwamba ukasema kwamba ungependa kuzungumza sana, lakini for me mazee, if you ask me, ni kwamba kama washikadau kwenye game la, okay, kwenye industry yetu ya creative, yani kuna baadhi ya watu ambao Davo ukiniuliza mimi wanafaa kutajwa kwa majina yao.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nikasema hivyo bro, huwezi kuwa kwamba msanii ameenda studio ametoa kazi yake,
Naam.
Ndio.
msanii ana talent ya kuandika, umenielewa?
Ni pia kuimba vizuri.
Alafu wewe, na ndio kitu ambacho nilikisema jana by the way, kwamba haiwezekani kwamba tupo sehemu moja, wewe unakula kuku alafu mimi nakula kama kuku, alafu mimi nakula kama kuku lakini mimi ndo nakupatia pesa za wewe ule kuku.
Naam. Si vizuri by the way.
Yaani unajua inaumiza bro.
Naam. Sana.
Ndio.
Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wanaumiza sana mziki wetu na wanakula sana kwa jasho la msanii ambaye anapambana sana, kijana ambaye anajituma, kijana ambaye lengo lake sana ni kubadilisha tu maisha yake peke yake na maisha yanakutoka bro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa for me I think kwamba kuna management fulani na kuna watu fulani ambao tunafaa kuwataja sana. Yani kama hata bro hautamtaja, wewe utanipatia mimi nitamtaja hapa kesho.
Ndio.
Manake yani so fresh bro. Yani kuna baadhi ya watu wanafaa kutajwa. Yani ni mbaya sana for me if you ask me, kama kijana ambaye anapambana. Fazzy, nimekuwa nikisikia kazi zako. Umezungumza kuhusu maisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna track ambayo ni latest umetoa, unazungumza kwamba unapambana pia, unakwenda pale unauza nguo zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika track ambayo mimi naikubali sana Kolea, pia umezungumza sana kuhusu upambanaji wa maisha ya mahusiano.
Ndio, ndio.
Upo level fulani, lakini unafika point kwamba unaamua kukubali kwamba bwana, nina uwezo lakini siwezi fikia uwezo wa mtu mwingine.
Ndio.
That's why katika ile track kuna mahali umesema kwamba mimi zawadi yangu kubwa ni pipi.
Pyramid.
Sasa na wewe mwenyewe tayari upo vizuri, utawezaje wewe kustahimili wewe usinicheat?
Jinsi ulivyo. Unajua kuna wanawake, tuseme wanawake wingi.
Yeah.
Mwanamke anaweza akakupenda wewe ukaona huyu jinsi alivyo na jinsi mimi mwenyewe hali yangu ilivyo ni kweli, ama kuna itakuwa tu ni maneno, ama itakuwa tu anavumilia kwa kusema sina otherwise, ama yeye mwenyewe binafsi yake anakaa akisema ni vile tu sababu, unaona, siwezi kukuonyesha kwamba hichi na hichi ni kibaya nikakufanyia, unaona.
Yes. Yeah. Sure. Yes. Yeah. Yeah.
So ndio Kolea inaongelea yani kitu kama hicho, ulivyokuwa na shape na nini, kweli au ni cheat, unaona, ndio.
Yeah. Yeah. But sasa mimi nikataka sana kujiuliza kwamba manake katika safari yako sana ya mziki ambayo mimi nasikiliza mziki wako sana, sijui kama ni kipaji tu, that's why pia nikawa nikasirika kidogo.
Ndio. So,
Yaani kwamba katika wakati unakuwa unaimba ni kama unazungumza safari ya maisha yako, ile utafutaji, kujiboresha hapa na pale.
ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tumaini lako la mziki ni gani bro?
Kwa mimi sio tu mimi, yani mi ninachokiona, sababu Mwenyezi Mungu amenipa kikipaji, hii ni gift, si ndio?
Yes.
Inamaanisha kuna watu wengine pia wanahitaji nafasi kama hii, unaona. So ile nikiitendea haki kwa kufanya kitu kizuri na pia nafasi ya watu kunipeleka pale ambapo wanajua kabisa nao hapa Fazzy tunaona anaweza akarepresent hichi na hichi.
Yeah.
Mi naamini kwamba ni vijana wengi wanaweza wakapita kwenye mikono yangu, kama vile vile tu wasanii wengine waliokuwa na dream kama yangu walipitisha vijana.
Yeah.
Yaani mi ni yangu ni kwamba baadaye nije kuona kuna yule na yule pia naye ameenda kwa Manucho kupitia mimi amepata support.
Kweli amepata support.
Yeah, of course hiyo ndio legacy ambayo ni nzuri na kubwa.
Yeah.
Yeah.
Kuna maandishi fulani akasema kwamba sio lazima katika kufikia mafanikio yako ukanyage migongo ya wenzio ndio ufike juu.
Yeah. Yeah.
Na kwa nafasi moja pia naweza sema kwamba mtu asitumie yani ile kiasi kwamba mtu anatumia ndoto zako kutimiza ndoto zake.
Ndio.
Ni kitu fulani ambacho kinapata wasanii wengi na wewe pia kinakupata.
Yeah, kimenipata.
Watu kama wale wapo wengi na watu wengi watapatana na wao, lakini mtu kama wewe ambao umepitia ukajifunza sana, una kipi cha kuzungumzia watu kama wale ambao lazima akitaka kufikia level fulani zake lazima akanyage wengine mgongo, ama lazima atumie ndoto za watu wengine kutimiza ndoto zake, kipindi ambacho anaweza kupanda bila kufikia kwenye zile hatua?
Ndio. Ndio. Okay, mi kitu naweza nikasema sababu mi ilifikia time unajua kuwa
Yeah.
naongea kwamba nataka kitu fulani, hii ni haki yangu hii.
Sure.
Naona kabisa, unaona mfano kuna siku kwa naandika nyimbo, alafu Mtu mwingine ananipigia bei kwamba wewe utapata hichi, wewe kaa hapa, unaona, sababu umekuja kwa kuheshimu na nafasi ya kwamba na waheshimu nyinyi kama ndugu ama kama mabraza ambao mnasupport pia nyinyi mko hapa, ikabidi unatulia.
Yeah. Sure.
Lakini kulingana na hiyo experience na matukio yote mpaka imefikia time naona ni story, unaona, sababu kuitaja sana inaniumiza, unaona.
Yeah. Cheki manzi, ila pole bro.
Kitu ambacho naweza nikasema ni kijana, pambania ndoto zako, lakini usiwe mwoga wa ukweli yani, unaona, sababu kuna watu wapo sababu ya wakisha kuona wewe wakikwambia nyamaza, unanyamaza, wanaona hii ndo nafasi nzuri ya wao kufanya mambo yao, unaona.
Yeah. Yeah. Sure.
Sababu ingekuwa sio kwamba mimi nachokiongea kinafuatwa, bosi anajua kuna haki inafanyika, ingekuwa sipo pale ambapo nilipo, sababu mimi naweza sema nimepoteza muda na vitu vingi sababu ya watu ambao ilikuwa nawapa heshima, lakini wakachukulia kama mimi nawaogopa.
Kweli.
So wapambane tu, wasikate tamaa, lakini wasiwe waoga sababu ya heshima.
Yeah.
Kuna heshima na usimwogope mtu, mheshimu tu.
Sure.
Yeah, ndio.
Mwandishi fulani akasema kwamba sio lazima katika kufikia mafanikio yako ukanyage migongo ya wenzio ndio ufike juu.
Yeah. Yeah.
Na kwa nafasi moja pia naweza sema kwamba mtu asitumie yani ile kiasi kwamba mtu anatumia ndoto zako kutimiza ndoto zake.
Yeah, ndio.
Ni kitu fulani ambacho kinapata wasanii wengi na wewe pia kinakupata.
Yeah, kimenipata.
Watu kama wale wapo wengi na watu wengi watapatana na wao, lakini mtu kama wewe ambao umepitia ukajifunza sana, una kipi cha kuzungumzia watu kama wale ambao lazima akitaka kufikia level fulani zake lazima akanyage wengine mgongo, ama lazima atumie ndoto za watu wengine kutimiza ndoto zake, kipindi ambacho anaweza kupanda bila kufikia kwenye zile hatua?
Ndio. Ndio. Okay, mi kitu naweza nikasema sababu mi ilifikia time unajua kuwa
Yeah.
naongea kwamba nataka kitu fulani, hii ni haki yangu hii.
Sure.
Naona kabisa, unaona, mfano kuna siku kwa naandika nyimbo, alafu mtu mwingine ananipigia bei kwamba wewe utapata hichi, wewe kaa hapa, unaona, sababu umekuja kwa kuheshimu na nafasi ya kwamba na waheshimu nyinyi kama ndugu ama kama mabraza ambao mnasupport pia nyinyi mko hapa, ikabidi unatulia.
Yeah. Sure.
Lakini kulingana na hiyo experience na matukio yote mpaka imefikia time naona ni story, unaona, sababu kuitaja sana inaniumiza, unaona.
Yeah. Cheki manzi, ila pole bro.
Kitu ambacho naweza nikasema ni kijana, pambania ndoto zako, lakini usiwe mwoga wa ukweli yani, unaona, sababu kuna watu wapo sababu ya wakisha kuona wewe wakikwambia nyamaza, unanyamaza, wanaona hii ndo nafasi nzuri ya wao kufanya mambo yao, unaona.
Yeah. Yeah. Sure.
Sababu ingekuwa sio kwamba mimi nachokiongea kinafuatwa, bosi anajua kuna haki inafanyika, ingekuwa sipo pale ambapo nilipo, sababu mimi naweza sema nimepoteza muda na vitu vingi sababu ya watu ambao ilikuwa nawapa heshima, lakini wakachukulia kama mimi nawaogopa.
Kweli.
So wapambane tu, wasikate tamaa, lakini wasiwe waoga sababu ya heshima.
Yeah.
Kuna heshima na usimwogope mtu, mheshimu tu.
Sure.
Yeah, ndio.
Pole mzee, na unajua ni kitu fulani ambacho vijana wengi tunapitia, vijana wengi wanapitia na kinazidi kutokea.
Asante.
Mwisho wa siku ni kwamba bwana, tahariri yangu bado nasema hivi Davo. Sawa bosi, una maslahi.
Naam.
Unanielewa bro? Bosi una maslahi bro. Sawa, una ndoto zako bro, kama bosi ambao unasimamia pengine kipaji chochote ama kwenye creative yoyote ya msanii, lakini sio lazima bwana ukanyage kijana kwenye migongo kufikia mafanikio yako. Maanake yani mimi tayari mimi nahisi Fazzy anaumia, lakini sio kwa sababu anataka bro, ana kipaji, ila yote tisa itakuwa poa bro. Kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba mengi yanatokea kutufundisha na kila mmoja ana nafasi yake kwenye maisha yako.
Ndio. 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 Ndio.
Yani kuna vitu ambavyo vinatokea vinatufundisha pia vinatufanya to grow at some point ambayo yani sometimes we need people like those ones kutufundisha jinsi ya kuishi.
Ndio. Ndio, ndio, pia, ndio.
Unanielewa bro?
Naam, kweli hapo umesema.
Kuna wasikilizaji ambao wanakusikiliza wanataka maybe waingie kwenye mitandao wacheki kazi zako, na pia utakuwa unawapatia neno lako la mwisho ambao wanakusikiliza right now.
Okay. Kwa mtu yote ambaye anataka kupata muziki wangu kwenye platform za kustream music, unaenda ni Fazzy Hisia KE kila sehemu, na YouTube pia the same.
Yes. Yeah.
Niko na page na account ni Fazzy Hisia KE pale IG, pale kwa page yangu na kwa YouTube.
Sure that.
Nasisitiza tu watu wa follow, watu waende pale wa YouTube waangalie muziki wangu.
Yeah.
Saizi nimetoa inaitwa Sina, nyimbo yangu mpya.
Kweli.
Wani support. Yep, nitashukuru sana.
Safi bro.